Somo langu linaitwa uhusiano kati ya baraka na mikono.
Yes.
Uhusiano kati ya baraka na mikono.
Ndio. Amen.
Watu wanashangaa, mchungaji anahubiri nini? Nimesema uhusiano kati ya baraka na mikono yako.
Ndio. Amen.
Angalia mikono yako namna hii. Sema we mikono, nani aliyekufunga?
We mikono, nani aliyekufunga?
Mbona fedha hazikai mkononi kwako?
Mbona fedha zikai kwangu?
Piga makofi mengi kabisa.
Amen.
Upako wa kumiliki Mungu aliiweka kwenye mikono ya mwanadamu.
Ndio. Yes.
Wakati Mungu anaumba dunia hii, aliumba nguvu tano ama nguzo tano za kumwezesha mwanadamu kuendesha maisha yake kwa mafanikio.
Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Sijui naeleweka?
Amen.
Kasome Mwanzo 1 mstari wa 28.
Yes.
Anasema Bwana Mungu akawabarikia akasema, zaeni moja, mkaongezeke mbili, mkaijaze nchi tatu, na kutawala nne, na kuisisha tano.
Amen. Ndio. Yes. Mbili. Yes. Tatu. Yes. Ndio. Nne. Ndio. Yes.
Kumbe unazaa manake kuanzisha vitu.
Amen.
Jambo la pili ni kuongezeka, vile ulivyovizaa viongezeke.
Amen. Amen.
Hatua ya tatu ni kumiliki.
Amen.
Hatua ya nne ni kuijaza nchi.
Amen.
Manake pale palipo na maeneo ambayo yako open, nenda kaweke gorofa lako pale.
Amen.
Na mimi natamka baraka zako.
Amen. Ndio.
Kuanzia leo usikae kwenye nyumba za kupanga, nenda kajenge nawe kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini kabla hujajenga, Mungu akupe kazi kwanza.
Amen. Yes.
Ile roho ya kukaa nyumbani kutoke.
Yes.
Nenda Mungu akupe kazi ili ujenge na wewe.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Barabara imejengwa ili mradi tupitishe pale magari.
Ndio.
Na wakuendesha ni nani? Ni wewe uliyeko hapa kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Maana yake nini? Kuijaza nchi. Leo Mungu akupeleke mahali penye nafasi kwa jina la Yesu.
Amina.
Ibada ya leo ni maalum kwa ajili ya kushughulikia uchumi na kumalizana na maadui.
Ndio. Ndio.
Ninachofanya, ile roho ya mkia ninaikata.
Hey. Inakatwa.
Nenda kawe juu kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho ya kwa mkia kwenye biashara, wewe ni wa mwisho, upo nyuma nyuma tu, wanauza wengine, wewe upo.
Ndio. Mwisho. Nyuma. Ndio.
Leo nakata ile roho ya kukaa nyuma nyuma, nenda kawe kichwa kwa jina la Yesu.
Chapa, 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 makofi makubwa.
Sema amina.
Amen.
Watoto wanaofeli shuleni wanakuwa mikia, leo nawatoa kule kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mabinti wanaodharaulika kwenye mitaa wamekuwa ni wa mwisho, wana thamani, leo naongeza thamani kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Yes.
Hebu weka mikono juu, sema amina, napokea.
Amina, napokea.
Alafu chapa makofi mengi, chapa makofi mengi kwa jina la Yesu.
Chapa, chapa, chapa makofi makubwa. Yes.
Mikono ya mwanadamu imebeba baraka.
Amen. Amen.
Mikono ya mwanadamu imebeba baraka.
Amen. Amen.
Nyota unayoisikia ina pembe ngapi?
Ndio.
Tano. Na mkono vidole vingapi?
Yes.
Vitano.
Oh, yes.
Kumbe nyota ni mikono.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kumbe nyota inakaa wapi? Kwenye mikono.
Mikono. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Leo ninaongelea kitu kinaitwa uhusiano kati ya mikono na baraka zako.
Ndio. Yes. Amen.
Uhusiano kati ya mikono na baraka zako.
Amen.
Kwa uchache sana nitakuwa na somo hili na twende pamoja na Mungu apate kukubariki.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Mikono yako ikitekwa, utakamata fedha zitapukutika.
Ndio. Yes.
Mikono yako ikitekwa, utaanzisha biashara zitakufa.
Ndio. Yes.
Mikono yako ikitekwa, utapata kazi kwenye ofisi ya mtu, ile kampuni itafilisika na watakutimua.
Ndio. Yes. Yes.
Mikono yako ikitekwa, utaanzisha kupika mamantilie, wateja wakuja kula watakimbia.
Ndio. Yes. Yes.
Mikono yako ikitekwa, hata upate milioni 1 mikononi mwako, itaishia kupukutika bila kukuachia alama.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Lakini mikono yako ikiwa na baraka, biashara ndogo tu inakupa faida kwa jina la Yesu.
Ndio.
Mikono yako ikiwa na baraka, ukishika biashara hivi inaenda moto moto.
Ndio. Hey.
Na mimi nawaona mama wanaofanya biashara hapa, mikono yenu ipate baraka kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Chapa, chapa makofi.
Ninapoongea kuna upako wa neema unakaa kwenye mikono yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Piga makofi mengi tena mahali ulipo.
Amen.
Kutoka 4 mstari wa 2. Kutoka 4 mstari wa 2.
Amen.
Soma hapo.
Amen. Kitabu cha Kutoka 4 na mstari wa 2 nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako?
Bwana akamwambia. Bwana akamwambia, sema amina.
Amen.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Kwa nini Mungu asiulize vitu vya mfukoni?
Amen.
Au miguuni, anaenda kuuliza mikononi.
Yes. Yes.
Baraka ya kwanza ya mwanadamu ipo kwenye mikono. Sema amina.
Amen.
Baraka ya kwanza iko wapi?
Mikononi.
Unayefanya biashara, unatoa bidhaa kwa njia ya mkono, unampa mtu na yeye anakupa fedha, unaipokea kwa mikono.
Amen. Yeah. Amen.
Hakuna anayepokea kwa miguu.
Pana.
Kumbe ili biashara yako iongezeke, ni lazima pia mikono yako iwe safi na yenye nyota salama.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ni lazima tukomboe nyota zako za kwenye mikono.
Amen.
Ndio maana leo nimekuja na mafuta matakatifu. Nikikupaka mikono yako namna hii, aliyeiba nyota yako inaenda kumkaba kule kule. Kama kuna mtu amefanikiwa kwa njia ya nyota yako, yaani yeye ametajirika, wewe unadhoofika, ule utajiri umtokee puani kwa jina la Yesu.
Chapa, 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 makofi makubwa.
Kuna watu wana pesa, kuna watu wana pesa kwenye ukoo, lakini kumbe hakustahili kuwa na zile pesa.
Yes.
Ni nyota zenu ndio zimempa pesa. Leo ninaamuru aende awe maskini kwa jina la Yesu. Piga tena makofi mengi kabisa.
Amen.
Ipo jambo linatokea hapa.
Linatokea hapa.
Yeyote aliyeiba nyota yako sasa hivi tunamwibia na yeye. Sema tena
Chapa, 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 makofi makubwa. Wamama sindikiza na vigelegele.
Sema amina.
Amina.
Ile swala ya kwamba aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi.
Hapo sasa.
Nani amekwambia umenyimwa?
Nani huyo?
Nani amekwambia umenyimwa?
Nani huyo?
Achana na maneno ya kipepo. Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Haujanyimwa, umeibiwa.
Umeibiwa.
Haujanyimwa, umeibiwa. Unaweza kuwa tajiri, wamekuibia mlango wa baraka. Unaweza kuwa tajiri, wamekuibia mikono ya kumiliki fedha. Unaweza kumiliki vingi, tatizo nyota hauna. Leo zinakuja kwa jina la Yesu. Nasema zinakuja kwa jina la Yesu. Nasema zinakuja kwa jina la Yesu. Hata kama zimezikwa makaburini, makaburi yanapasuka, nyota yako inakuja kwa jina la Yesu. Hata kama zimezikwa kwenye mashimo, nazifuata kule kule, ninaita njoo. Piga makofi mengi kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wanaenda kujuta. Kwa nini niligusa mikono ya mama huyu?
Kwa nini?
Kuna watu wanaenda kujuta. Kwa nini nimechezea nyota ya mama huyu?
Kwa nini?
Kuna watu wanaenda kujuta. Aliyekurudisha nyuma mara mbili, yeye anarudisha mara 1000 kwa jina la Yesu. Piga tena makofi mengi.
Chapa, chapa, chapa.
Ibada ya leo tarehe 14 Tafsiri ya namba 14 imebeba namba 2 hapo.
Ya leo. Amina.
Manake 7 7 sio ngapi? 2. Namba na namba 2 manake ni namba ya agano.
Yes.
Agano la kale na agano jipya. Namba 7 ni namba ya utafutaji.
Amina.
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Yes.
Aliyekuibia mafanikio sasa hivi hayatapike kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Ninapoongea hapa sasa hivi kuna watu moyo unaanza kwenda mbio.
Leo leo.
Kama amemeza baraka zako, kichefuchefu kinampata.
Yes.
Aitapike mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes. Unastahili kuwa na fedha nyingi sana.
Amen.
Unastahili kuwa tajiri.
Amen.
Unastahili kuwa na uchumi mzuri. Ni mikono ya watu imekuchezea pale.
Amina baba.
Leo aliyekuchezea na yeye akachezewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu kwenye familia wanamnyenyekea bosi mmoja kwamba shangazi ana pesa.
Amen.
Huyu ndio mwamba wa ukoo, anabeba ukoo.
Amen.
Ikitokea tatizo tunamkimbilia yeye.
Hapo sasa.
Hata mtu akifa linafika tu pale, mnataka nini?
Hapo sasa.
Linaingia mfukoni natoa. Kumbe sio kwamba anawasaidia.
Yes.
Ni nyota za kwenu zote amezikamata.
Yes.
Ndio zinazomtajirisha.
Yes.
Kuna mtu anaogopeka kwenye ukoo kwamba ana mali nyingi, lakini sema kweli ya gizani anatumia nyota zenu.
Hapo sasa.
Uliyekuwa unatakiwa utajirike hujatajirika, ametajirika mwingine.
Jesus.
Leo haki yako inaenda kurudi kwa jina.
Amen. Chapa chapa makofi.
Na mimi naongea hapa.
Ndio.
Na mimi naongea hapa.
Hapa.
Amekuchelewesha tu.
Ndio.
Lakini hajakuweza.
Yes.
Amekuchelewesha tu.
Ndio.
Lakini hajakumaliza.
Yes.
Nakwambia hivi.
Ndio.
Amekuchelewesha tu.
Yes.
Hajakumaliza. Bado hujaisha kwa jina la Yesu. Bado hajakumaliza kwa jina la Yesu. Amekuchelewesha tu hapa. Lakini anaenda kupigwa.
Amen.
Sasa hivi naweza mnaenda kainuke kwa jina la Yesu.
Amina.
Ninaona mabadilishano hapa.
Yes.
Kuna mmoja anatoka chini, mwingine anatoka juu anarudi chini.
Ndio. Yes.
Yule wa chini anatoka chini anaenda juu kwa jina la Yesu.
Yes.
Na anayetoka chini ni wewe, nenda kainuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Kuna baraka zako ambazo Zimefungwa mahali. Kuna baraka zako zimefungwa mahali. Ni saa imefika zile baraka zako zikujilie kwa jina la Yesu.
I receive.
Walioficha nyota zako kwa muda mrefu wamekufanya kituko, wamekufanya unachekesha kwa jamii. Leo unaenda kuinuka kwa jina la Yesu.
Ungesimama ungepiga makofi, neno la kinabii, tangazo kutoka madhabahuni.
Mungu hakunituma mimi kwa matajiri.
Ndio.
Mungu hakunituma mimi kwa matajiri.
Ndio.
Aliniambia wafuate maskini wasionacho.
Amina.
Wale wasionacho.
Amina baba.
Waombee, wapake mafuta, watabirie baraka.
Amina baba.
Watainuka, watakuwa nacho kwa jina la Yesu.
Wewe, nipate watu maskini wangechapa makofi makubwa.
Nisikilize neno la kinabii.
Ndio baba.
Usimdharau mtu anayeingia hapa.
Ndio.
Hata kama anakuja na ndala anazivuta hivi.
Ndio.
Nasema usimdharau.
Ndio.
Ngoja siku ifike, sema amina.
Amina.
Na siku yenyewe ni leo. Na siku yenyewe ni leo. Hebu piga vigelegele vingi kabisa.
Amina.
Imefika hatua usimdharau mtu anayeingia hapa.
Ndio.
Na ndio maana mimi sijakukatia tamaa.
Amina.
Hata kama unakuja hauna kitu.
Ndio.
Mengi kabisa.
Amen.
Uhusiano kati ya baraka na mikono.
Yes.
Uhusiano kati ya baraka na mikono yako. Sema tena amen.
Amen.
Msomaji, naomba soma kitabu hapo. Soma kitabu hapo cha Samueli wa kwanza 24 mstari wa 20. Samueli wa kwanza 24 mstari wa 20. Soma haraka haraka hapo na Mungu apate kukubariki.
Amen. Samueli wa kwanza 24 na mstari wake wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amen. Na sasa angalia.
Na sasa angalia.
Najua ya kuwa hakika.
Najua ya kuwa hakika Utakuwa mfalme.
utakuwa mfalme. Na ufalme wa Israeli.
Ufalme wa Israeli
utafanyika imara kwa mkononi mwako.
Soma tena vizuri hiyo sentensi ya mwisho. Na ufalme wa Israeli.
Na ufalme wa Israeli utafanyika imara mkononi mwako.
Sema amina.
Amen.
Kumbe huyu jamaa anakuwa na ufalme.
Yes.
Lakini kinachofanya ufalme uwe imara ni mikono yake.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kinachofanya nyumba yako iwe na uchumi mzuri, ni mikono yako ikiwa na baraka.
yes,
Amina.
Yes.
Sema tena amina.
Amina.
Kinachofanya ndoa yako iwe na amani ni mikono yako ya ukarimu.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Wewe ndugu wa mume wakiingia upiki, wakija wa kwenu ndio unapika, umebomoa nyumba.
Kweli.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Kinachofanya familia ikawa imara kiuchumi ni mikono.
Mikono.
Kinachofanya kanisa likawa imara ni kiuchumi na ni mikono ya watu.
Yes.
Ndio maana kanisa ambalo halina miradi limekufa.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Kanisa lenye roho ya kiumaskini limekufa, hakuna baraka za Mungu pale.
Yes.
Lazima watu wabarikiwe wakafanye kazi.
Amina.
Ili wapate kuinuka.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Kanisa halipaswi kuwa na vijana walalahoi.
Ndio.
Mkiweka tu roho ya utegemezi walalahoi, mmeua maono ya kanisa.
Yes. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Mikono ya mwanadamu ni muhimu kuliko unavyofikiria.
Amen.
Mikono yako wewe ni muhimu kuliko unavyofikiria.
Ndio.
Bora adui akufunge sehemu yote, asifunge mikono yako.
Yes. Amen.
Mikono yako na uwezo wa kukutajirisha.
Amen.
Unaweza ukapika tu viazi au miogo ukaweka hapa, wapita njia ukanunua ukapata hela ya kula.
Amen.
Unaweza ukauza mkaa, sio mpaka ubebe magunia kichwani namna hii. Hapana. Unaweza ukaweka mkaa hapo mlangoni, wewe upo ndani. Anayehitaji atakufuata pale pale nyumbani.
Yes.
Mungu anabariki kazi za mikono ya mtu.
Amina.
Abariki mtu mkaa bure.
Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Ukisikia nakwambia Yesu akubariki, Yesu ambariki mtu ambaye hana kazi.
Ndio. Hapana.
Nenda kafanye kazi.
Yes.
Mabinti uza hata nyanya.
Yes.
Uza hata ndizi.
Yes.
Hata maji uza.
Yes.
Yesu atakubariki.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Hebu piga makofi mengi kabisa.
Yes.
Mungu anashusha baraka zake, lakini anazileta kwenye mikono yako.
Amina.
Ile biashara yako kwenye duka la nguo, ila duka lako linaongezeka kwa sababu ya mikono ya kwako.
Amen.
Mungu anapokubariki anaenda kuangalia shamba lako.
Amina.
Shamba ambalo umelima mikono yako imehusika.
Yes.
Hata kama ni kompyuta nani magreda amelima pale.
Amina.
Lakini si mikono yake imehusika pale kuweka fedha.
Amen.
Ndipo Mungu anapokubariki.
Amen.
Sema.
Tena amina.
Amina.
Utaona tu wavivu wataki kusema amina. Sema amina.
Amina.
Piga makofi mengi kabisa. Ndio maana leo nimekuja na upako wa kufungua mikono ya watu hapa, ili utajiri ukae.
Amen.
Utajiri unaosikia unatunzwa na mikono.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Mama mwenye akili hujenga ndoa yake au nyumba yake.
Yes. Yes.
Mama mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Yes. Ndio. Mwenyewe. Yes.
Uliwahi kujiuliza kauli na maana gani? Kwa nini mikono itumike kuvunja? Na hapa andiko linasema ufalme wa Israeli utakuwa imara kwa mikono yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mikono ndio kila kitu.
Yes.
Wafanyabiashara, kabla hujaenda kuombea biashara yako, e Mungu bariki biashara yangu hii hapa, nimefungua nauza nyachungu na supu ya ndimu. Kabla hujaombea supu ya ndimu, anza kwanza kuombea mikono yako.
Amen.
Kabla hujafungua, Mungu we, nimefungua biashara ya viazi. Kabla hujaombea vile viazi, fungua kwanza mikono yako.
Amen.
Adui akikamata mikono yako umeisha.
Amen.
Utauza, utaona wateja wanakuja, ni kweli unauza, unauza na vitu vinapungua dukani, lakini ukifanya mahesabu na hasara.
Yes. Amen.
Kweli si kweli?
Kweli.
Leo nimekuja nikomboe mikono ya watu hapa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu jana aliongea neno moja akasema kuna uhusiano mkubwa kati ya mbingu na mikono ya watu.
Yes. Amen.
Kuna uhusiano ama kuna ukaribu mkubwa sana kati ya mikono ya watu na mbingu.
Yes. Amen.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8 anasema, na baraka hizi zote za kujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Amen. Yes.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kapu na nini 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 nini.
Yes.
Baadaye nakwambia Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Yes.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8.
Amen.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Amen.
Na
Yes.
lolote utakaloweka mikono yako pale litakuwa limebarikiwa.
Amen. Amen.
Lolote utakaloweka nini? Mikono yako. Samueli wa kwanza 28:17. Na Mungu apate kukubariki hapo.
Amen.
Soma.
Amen. Samueli wa kwanza 28 na mstari wake wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza 28 na mstari wake wa 7 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
Ndio. Sijui umesoma nini kijana wangu.
17.
Samueli wa kwanza 28 na mstari wake wa 7.
Wa 17.
Amen. Maandiko yanasema, yeye Bwana amekutendea mema kama alivyosema kwa kinywa changu.
Ndio.
Bwana amekulalulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi.
Sema amen.
Amen. Amen.
Amina.
Ukimwona mtu yupo ndani ya kanisa, ngoja niseme hili jambo kwa ukubwa kabisa na mpate kunielewa.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Mungu anapotaka kukubariki, chunga sana kiburi kisiwepo ndani yako.
Amen. Yes.
Amina.
Mungu anapotaka kukubariki, chunga sana mdomo usiwe mrefu kuongea ongea.
Yes. Amen. Yes.
Mungu anapotaka kukubariki, roho ya mazoea isiwepo ndani yako, utafika mbali.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Mungu anapotaka kukubariki, mizaa mizaa iweke pembeni, Mungu atakubariki.
Amen. Yes.
Amina.
Yes.
Mungu anapotaka kukubariki, kujiinua kuweke pembeni.
Amen. Yes.
Amina.
Watu wengi Mungu anaanza kuwabariki, wakiingia mchungaji anawatamkia baraka, wanaanza kuinuka.
Amen.
Akianza tu kuinuka kidogo, uchumi umeanza kukaa vizuri, anaanza kuwa na kiburi.
Hapo sasa.
Ah, niko bize kanisani, nitaenda Jumapili.
Hapo sasa.
Na akija kanisani anakuja mida saa 7 hivi, Yesu ameniona Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Yale masaa ambayo unakosa ibada, maombi yale ya vita unayoyakosa huko, maombi ya utangulizi ya shukrani ambayo unayakosa huko,
Amen.
unaacha baraka zako uchi, zitaibiwa. Mungu anapokupa fedha, jinyenyekeshe sana madhabahuni, unaenda kuinuka maradufu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mungu ni wakupe nikupe, nipe nikupe. Mungu anapompa katibu 100,000 hampi kwa bahati mbaya.
Anakupa fungu pa, afu anaanza kukuangalia. Hilo fungu utakumbuka kanisa?
Amen.
Hilo fungu utamkumbuka mchungaji? Hilo fungu utaangalia kanisani kuna mapungufu gani? Unamkuta katibu naye amerogwa. Hey, Yesu asante. Hey, yani nilikuwa na madeni na vikoba. Hapa nilikuwa na vikoba na deni ya yule mama. Hey, hey. Mama kileo, njoo Bwana Yesu ameniona. Unatoa madeni. Lakini kumbe 100,000 yako ulivyopata ungeshika hata shilingi 20,000 tu. Mungu, naipanda tena madhabahuni kwako.
Amen.
Ninaomba hela 100,000 isiwe mwisho leo, kesho zije laki hizi
Mbili.
Nakaa pembeni. Mungu naye akiangalia, hapana, huyu nilimpa 100,000 ametoa 20,000, kumbe kesho nimpe 20,000.
Amen. Amen.
Alafu Mungu anakupa tena 20,000, anaanza kuangalia, ehe, utafanya tena? Utafanya tena? Mungu ni mtu anayependa michezo, mashindano. Sema amina.
Amen.
Wakati Mungu anambariki Ibrahimu, alimwambia nitakubariki kama nyota za angani, lakini akitaka Ibrahimu ndo aanze kumchokoza Mungu. Siku moja Mungu alimchokoza Ibrahimu, alivaa mwili wa kibinadamu, alafu akachukua malaika wake hawa wawili, wakawa wangapi?
Wawili. Watatu.
Tumtembelee Ibrahimu bwana, hawa kwenda kumjaribu. Ibrahimu alipoona akajua, hawa sio wageni wa kawaida, hawa ni malaika na Mungu.
Amen. Yes.
Akaingia ndani akachinja mwanakondoo, mbuzi, ndama, akapika mikate, akawaonga chakula kitamu. Walipokula wakamwambia, Bwana, tumekula, mwakani majira kama haya atakuta na mtoto. Sema amina.
Amen.
Alianza kutoa ni nani? Ibrahimu.
Ibrahim.
Amechinja mnyama wake kondoo, ametoa pale, wao wakampa zawadi ya mtoto.
Yes. Amen.
Ibrahimu akafurahi, hey, nimepata mtoto. Afu jamani nafanana mimi, angalia mpaka komwe. Komwe kama la kwangu ni kabisa hivi. Nikiangalia hivi kama nanikonyeza, ni komwe kabisa kama la kwangu. Mungu anakuja, hey, Ibrahimu we, namtaka wewe mtoto wako. Wakati ameshakuwa kijana mkubwa, namtaka mtoto wako.
Amen.
Ibrahimu hakujiuliza mara hizi, alimkamata akampeleka madhabahuni.
Mara mbili. Amen.
Alipofika pale anataka kumchinja, Mungu akamwambia hapana, usichinje, geuka nyuma, kuna kondoo yule pale.
Amen. Yes.
Mungu ni Mungu anayependa mabadilishano.
Amen.
Usipotambua hiki kitu umefeli.
Amen.
Ndio maana sadaka sio kwa kila mmoja. Sadaka ni kwa wale watu wenye moyo wa kupenda na moyo wa utayari. Sema amina. Watu wengine wanasema mimi nikienda kanisani sitoi sadaka. Sio kwamba wewe ndio hutaki kutoa sadaka, bali ni Mungu ameikataa sadaka yako.
Yes. Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Unaweza ukasema bwana, mimi nikitoa sadaka namtolea mchungaji. Ndio maana unakauka. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Nisikilizeni, ni wa taifa la Mungu na wabadilisha akili. Sadaka ni nini? Sadaka ni agano kati ya mwanadamu na Mungu.
Amen.
Sadaka ni agano kati ya mwanadamu na Mungu.
Na Mungu.
Sema amina.
Amen.
Mungu hupenda sana matoleo ya sadaka kwa sababu sadaka husimamia lile agano ambalo liko pale.
Yes. Amen.
Kama Mungu amekuahidi kubarikiwa, kile ambacho Mungu amekuahidi unapotoa sadaka inaenda kushikilia lile agano lako wewe na Mungu.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina. Wakati Samueli anatoa sadaka ya kuteketezwa, maadui waliinuka wakataka wapigane na wana wa Israeli. Ile sadaka ilipiga mshindo pale pale. Soma haraka haraka hapo.
Amen. Maandiko yanasema basi hapo ishara hizi.
Ndiyo. Hapana. Samueli wa kwanza 7 mstari wa 10.
Amen.
Samueli wa kwanza 7 mstari wa 10. Soma.
Amen. Maandiko yanasema, nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe. Amen.
Hata Samueli alipokuwa akiitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa,
Hata Samueli alipokuwa anatoa sadaka ya kuteketezwa, maadui zake walikaribia ili kupigana na wana wa Israeli.
Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli.
Ehe. Akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti Ehe. Akawafadhaisha, wakaangamizwa wote. Piga makofi mengi kabisa. Nini kilipelekea waangamie? Ni sadaka.
Yes.
Unapoweka sadaka kwa Mungu, sadaka ni ibada.
Amen.
Sadaka yako inaweza kupigana hata wewe haupo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema baraka ya Mungu huanzia rohoni, alafu hujidhihirisha katika mwili. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maandiko anasema mpenzi, na kutakia ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo.
Amen.
Ili mimi nikutamkie pokea baraka, lazima kwanza mimi niwe nazo.
Amen.
Mimi sina baraka, unabarikiwaje wewe?
Hapo sasa.
Sema amina.
Amen.
Wewe ambaye una sema Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Mikono yangu ninaitabiria mafanikio.
Mikono yangu naitabiria mafanikio.
Mikono yangu ninaipa nguvu ya mafanikio.
Mikono yangu naipa nguvu ya mafanikio.
Naipa mvuto wa fedha.
Naipa mvuto wa fedha.
Naipa mvuto wa fedha kwa jina la Yesu.
Naipa mvuto wa fedha Jina la Yesu.
Inuka mahali ulipo. Yesu niko hapa. Niko hapa. Yes. Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Yes. Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Nakuhitaji wewe. Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Mungu mwenye nguvu. Oh, Yesu niko hapa. Unatawala. Yesu nitembee. Oh, Yesu niko hapa. Unabariki. Ndiye Bwana. Oh, Yesu niko hapa. Yesu, Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Yes. Yesu, Yesu, Yesu niko hapa. Unabariki. Ndiye Bwana. Yesu, Yesu niko hapa. Jesus. Yesu, Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Mungu anasema niite nami nitaitika. Mungu anasema niite nami nitaitika. Yesu, Yahweh. Oh, Yesu niko hapa. Inua tu mikono yako juu. Oh, Yesu niko hapa. Ninaomba mpe mtoto mama. Mpe mtoto, mpe mtoto. Yesu niko hapa. Kamata. Mapepo ondoka. Yesu, Yesu niko hapa. Shoboka udani, shoboka. Shoboka na sasa, shoboka. Yesu, Yesu niko hapa. Jesus. Ndio. Umesema niite nitaitika. Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Yesu, Yesu, Yesu. Jesus. Unakumbuka wanyonge, niko hapa Bwana. Yesu niko hapa. Unakumbuka wanyonge, ni wewe Bwana. Yesu niko hapa. Yesu niko hapa. Niko hapa.
Niko hapa nitembelee. Mwambie Yesu niko hapa. Mwambie Yesu niko hapa. Tamka tu maneno haya, mwambie niko hapa nitembelee. Mwambie Yesu niko hapa nitembelee. Nimekuja nimalizane na maadui zangu. Nimekuja nimalizane na shida zangu. Maadui zangu wote wakae chini ya miguu yangu. Tamka maneno haya, mwambie Yesu niko hapa.
Yes. Yesu, niko mahali hapa Bwana, niko mahali hapa Yesu, watoto wako tuko mahali hapa Bwana, nitembelee Jehova, tembea Bwana na nguvu zako, tembea Bwana na upako wako Baba, tembea Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana, niko mbele zako Jehova, nahitaji msaada wako Baba, nahitaji msaada wako Jehova, niwe Bwana Yesu, Yesu unayeokoa, niwe Yesu unayependa, niwe Yesu unayeinua. Bwana, niko hapa leo, Yesu, niko hapa leo, niguse Baba, niokoe Jehova. Yesu, nimechoka, nipo